Leo mapema kabisa sisi tulikutaarifu tukakwambia kwamba Zuchu leo atakuwepo kwa ndugu zetu Nyasa Ruvuma kule kwa show kubwa kabisa ya ambayo mgeni rasmi kwa siku hii ya leo alikuwa ni Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Bana Zuchu amefanya show kubwa zaidi kama unavyotazama hapo, show ambayo ilitazamwa na ilihudhuriwa na mamia ya watu bana kwa ndugu zetu wa Nyasa Ruvuma pale. Burudani ilikuwa ni kubwa nzuri zaidi na Zuchu ameonyesha ukubwa wake na amedhihirisha kwamba yeye ni miongoni mwa artist ambao ni A-list kwetu hapa nchini Tanzania. Alikuwa ni msanii pekee wa kike, lakini pia alikuwa ni msanii ambaye amefanya makubwa zaidi bana katika show hii. Amesepa na kijiji, lakini wakati anasepa na kijiji bana, watu wengi wameguess watu wakasema kwamba Zuchu kuna maneno bana alikuwa anayazungumza wakati show anaendelea nayo. Alafu kama ulivyomsikia hapo awali anasema kwamba ni afadhali ungekuwa na fedha hata kama una sura mbaya. Wengi wakaendelea kuunganisha doti juu ya bifu lake pamoja na mwanadada Rita ambalo sasa hivi linazidi kuendelea na linazidi kushika hatamu katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wengi wakasema kwamba Zuchu bado bana anazidi kumwandama Rita, lakini Zuchu bado anazidi kumuongelea Rita, na wengi wakadai kwamba Zuchu kumwacha Rita kuendelea kumwacha Rita asimzungumzie na kuwa ni jambo ambalo ni ngumu sana. Kwa hiyo Zuchu ameamua kula sahani moja na Rita, iwe kwenye show, iwe kwenye nyimbo, iwe kwenye labda challenge mbalimbali, yeye bana amekuwa akidili naye perpendicular. Na itakumbukwa tu siku ya jana katika mtandao wa Instagram wa kwake Rita alikuwa alijisnap, yani naweza kusema alijisnap au alikuwa anaimba au anajirekodi nyimbo ya Zuchu ile ambayo aliweza kujirekodi wakati Zuchu anamwambia kwamba unanikasirikia mimi, kwani mimi ndo niliyokunyima kodi, kwa sababu Diamond alimnyima Rita kodi, hakutaka kumlipia reti ya nyumba. Lakini Zuchu na yeye akaja akamwambia Rita kwamba unanikasirikia mimi, kwani mimi ndo niliyokunyima kodi ya nyumba, yani mimi ndo niliyokunyima reti ya nyumba. So watu wengi zaidi wameunganisha doti na kusema kwamba Zuchu ni kama bado makasiriko anayo, bado ana hasira fulani hivi na Rita, na amepanga sasa hivi na amedhamiria kumuonyesha. Utakumbuka maumivu ambayo pia Zuchu ambaye yuko nayo ni makubwa zaidi, kwa sababu utakumbuka anasubiria na anatamani sana Diamond amuoe kwa sababu anampenda Diamond, lakini Diamond mpaka time hii tunavyozungumza hajafanya hivyo. So inapelekea maswali mengi na watu kujiuliza kwamba why Diamond hataki kufanya hivyo na Zuchu yuko tayari muda wowote ule. Kuna watu walikuwa wanazungumza wanasema kwamba Zuchu alikuwa ameshalipiwa mahari, lakini mwisho wa siku mambo yakaenda ndivyo sivyo, kitu ambacho akijawa official kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu mwenyewe hajazungumza au Diamond hajazungumza hilo, lakini ninachokifahamu na ninachokijua Zuchu ataolewa na maisha mengine ataendelea. Ulibahatika kuona show hii ambayo Zuchu ameweza kuifanya kwa ndugu zetu Ruvuma pale Nyasa? Kama ulifanikiwa kuiangalia, hebu niambie ilikuwa ni show aina gani, lakini ni yapi makubwa ambayo Zuchu ameyafanya, alafu nitasoma ujumbe wako hapo chini. Lakini usisahau bana kutufuatilia katika peji zetu mbalimbali na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.